Tupande miti, tuangalie siasa. Siasa za msitu wa Mau na miradi ya maendeleo ya serikali ya Jubilee zilitawala kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Narok, ambapo naibu rais William Ruto alifanya kampeni zake akisema kuwa yeye ndiye mrithi bora wa urais wa Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na taarifa hiyo kutoka Narok.
Akinadi sera za UDA na Kenya Kwanza kaunti ya Narok, naibu rais William Ruto alisema uwezo wake wa kuiongoza nchi umedhihirika na hatamu ya serikali ya Jubilee.
Na leo mimi nimeona dalili ya Narok kuamua ya kwamba mzee wa kitendawili tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Kama mtu hajawahi kujenga barabara yoyote, hajajenga stima, hajafanya hospitali, kanisa hajaenda, hata sadaka ni shida. Miaka ndio hiyo. Mimi nataka niulize, kama hajafanya kazi miaka hii yote, akishafika miaka 80 ndio atajua kuanza kupanga kazi?
Ruto akiendelea kuonyesha imani ya kuwa rais wa tano wa nchi ifikapo Agosti 9.
System ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni system ya wananchi. Deep state ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni deep state ya wananchi. Kura zenu na uamuzi wenu ndio utatengeneza serikali ya Kenya inayokuja.
Wanakenya Kwanza wakiendelea kumlaumu kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuchochea migawanyiko hapa Narok kupitia siasa za msitu wa Mau.
Maneno ya msitu ya Mau tumemaliza. Hiyo imebaki tu tuweke fence alafu mambo ikwishe. Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na kuwaunganisha watu wa Narok wote wakae pamoja. Hawa watu wa Azimio wakikuja hapa wanakuja tu uchochezi. Mimi nataka niwaambie, tafuteni sera my friends. Bure mutazimia na mutasema tena kura zenu zimeibiwa.
Tangu handshake iingie, Uhuru akafunikwa macho, bei ya chakula ikaharibika. Si handshake ilikuwa imeanza zamani?
Naibu Rais William Ruto ameongoza kampeni za Kenya Kwanza hapa Narok akijipigia debe na mafanikio ya serikali ya Jubilee, akisema ni mafanikio hayo hayo ambayo yanamtenga na kinara wa ODM na mpinzani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha urais Raila Odinga. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Narok.